Tayib, abillahi wa ayatihi, hivi Mungu na aya zake, wa rasulihi, na mtume wake, kuntum tastahziun, mmekuwa nyie mwafanyia kejeli, istihizai. Basi Mungu atawaambia hiyo siku ya Kiyama, la ta'tadhiru, leo msitake udhuru wowote, hamna sababu ya kutaka udhuru. La ta'tadhiru, msitake samahani. Kad kafartum ba'da imanikum, nyinyi mulikuwa waumini mwanzo kwa kutamka shahada, mukarudi katika ukafiri kwa kuukumbatia unafiki. Sawa eh? Hakuna sababu ya kutaka udhuru. Kad kafartum ba'da imanikum innafu an taifatin minkum. Allah akiwazungumza wanafiki wakiwa bado duniani anasema kama tutalisamehe kundi la wanafiki kwa kutubu na kurejea katika imani sahihi, nuadhibu taifatan, kundi jengine litakufa na unafiki, tutaliadhibu biannahum kanu mujrimin, kwa sababu wanafiki wamekuwa waovu. Aya yetu ya mwisho kwa leo, almunafiquna, wanafiki wanaume, walmunafiqatu, na wanafiki wanawake, ba'dhuhum min ba'dhin, wote ni kitu kimoja. Usihangaike na ujana dume wala ujana kike, maadamu ni wanafiki wote ni kitu kimoja. Anasema hivyo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Taib, almunafiquna, wanafiki wa kiume, walmunafiqatu, mpaka wanawake wapo wanafiki, walmunafiqatu, na wanawake wanafiki, baadhuhum min baadhi, wao kwa wao ni kitu kimoja. Ailmunafiquna walmunafiqatu sinfun wahidun, ni kitu kimoja. Wahum mutashabihuna fi nifaqi, wanafanana katika unafiki wao. Walbu'd, wanafanana kuwa mbali, anil iman, katashabuhi ajzai shay'il wahid, kama inavyofanana zile sehemu za kitu kimoja, mkono, jicho, mguu, vyote vinafanana na mwanadamu mwenyewe. Kwa hivyo wanafiki wa kiume na wanafiki wa kike wote ni kitu kimoja. Baadhuhum min baadhi, eh? Wao ni kwa wao, wao ni kwa wao, wao ndio wao, eh? Tumefahamiana. Tayib, imekuja katika Ali Imran, dhurriyatan ba'dhuha min ba'dhin, hawa wanafiki ni kizazi, baadhi yao wanawazaa wengine, sawa? Yani wanazaana, wanakuwa wanafiki hao. Wanatuambia Mwenyezi Mungu Subhana, ya amuruna bil munkar, tofauti na waumini hawa wanafiki kazi yao kuamrisha mabaya. Ya amuruna bil munkar, wanaamrisha mabaya. Wayanhauna anil maarufi, wanakataza mema. Mema wao hawataki yafanikiwe. Wayakbidhuna aidiyahum, alafu wanakunja mikono yao, hawataki kuchangia katika mambo ya kheri, hawataki kuchangia katika mambo ya kheri. Moja katika sifa ya wanafiki ni hiyo. Wakati wanarudi kule katika vita, waliweka bunge wakasema, la tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfadhu la in raja'na ila almadinati la yukhrijanna al'azzu minha al'adhal, tukirudi Madina wenye Madina yao watawatoa wahamiaji, kwa maana ya Bwana Mtume na muhajirina waliokuja, eti watawafukuza.
Lakini njia ya kuwafanya wahame mji huu, la tunfiku ala man inda rasulillah, wafuasi wa mtume msiwasaidie. Tunafahamiana eh? Hao ni wanafiki, subhanallah. Wayakbidhuna aidiyahum, wanakunja mikono yao. Nasullaha, wamesahau maagizo ya Allah, wamemsahau Mwenyezi Mungu ndio aliyewaumba, wamemsahau Mungu ndio aliyewaruzuku, wamemsahau Mungu ndio anayewasimamia. Kama Karuni vile walivyomwambia ndugu zake, imali uliopewa na Mungu, wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhira wala tansa nasibaka minad dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika, fanya mazuri kwa sababu Mungu kakufanyia mazuri. Akasema innama utituhu ala ilmi, sitaki kuingiliwa namna ya kutumia mali yangu, nilichuma kwa elimu niliyokuwa nayo, na kwa maana hiyo sitaki mtu aje kusimama kuniongoza nitumieje. Shawaona watu hao eh? Kuna watu huwa wanadhani kwamba mtu akipewa mali anapendwa sana na Mungu, au akipewa madaraka anapendwa sana na Mungu. We, sio hivyo. Karuni alikuwa na mali, wa inna mafatihahu latanuu bilusbati, sawa eh? Funguo tu haziwezi kunyanyuliwa na kundi la watu wenye nguvu. Lau maneno haya yangelikuwa yamesemwa na binadamu, tungesema hey, hapo baba tushushe. Umefahamu eh? Funguo tu, watu wenye nguvu, kundi la watu wenye nguvu wanashindwa kunyanyua funguo, lakini huo ndio uhalisia. Alipewa mamali yayo, tumia basi ukapate akhera. Anasema sitaki kupangiwa. Kwa hivyo wayakbidhuna aidiyahum, wanafiki wanakunja mikono, hawataki kutoa, kumrejeshea yule aliyowapa. Nasullaha, wamemsahau Mungu kabisa, ndio aliyowaruzuku, ndio aliyowaumba, hawataki kusimamia majengo yake kama haya. Nasullaha, wamemsahau Mwenyezi Mungu. Kilichofata nini? Fanasiyahum, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaachilia mbali, anajua hao si katika fungu lake. Nasullaha fanasiyahum, wao wameacha twaa ya Mungu na Mwenyezi Mungu amewaacha, hana habari nao, hashughuliki nao. Fatarakahum min rahmatihi, amewaacha, amewaweka mbali na rehma zake. Wa fadlihi wajaalahum, akawafanya kalman siyina, kama waliosahauliwa. Innal munafiqina humul fasiqun, kwa hakika wanafiki ni wahuni na wametoka katika twaa ya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu atawatia mkono. Tumefahamu eh? Atawatia mkononi eh? Kuwaadhibu insha Allah. Tuondoke hapo eh? Au aya jamaliza eh? Tusimame hapo insha Allah. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.